Anakata riboni kuashiria sasa amepokea rasmi vifaa hivyo vya mafunzo. Asanteni sana, tumpigie makofi. Basi hiyo ndio document ama kijitabu chenye orodha ya vifaa mbalimbali vilivyopokelewa.
Tumejitahidi pia kuendelea kushirikiana na jamii na serikali kwenye kuishi tunu yetu inayosema ni lazima jamii ya pale tunapofanya kazi inufaike. Kwa ufinyu inaweza kutafsiriwa kama jamii tunayofanya kazi nayo ni pale Geita. Lakini sisi tunatizama kama jamii tunayofanya kazi nayo pia ni Tanzania. Hivyo huo ndio msingi wa mradi huu ambao tunafanya na VETA. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo imesemwa na mtangulizi aliyeongea hapa kutoka Chemba, jitihada za kujaribu kujenga uwezo baada ya kuona mahitaji makubwa ya wanagenzi kwenye sekta ya madini zilianza kwa mijadala kati ya sekta ya madini na taasisi ya VETA mwaka 2008, ambapo mwaka 2009 tulikubaliana kuanzisha programu ya kujenga uwezo wa wanagenzi kwa ajili ya sekta ya uziduaji, yani extractive sector, na programu hiyo ikapangwa kuwepo hapa VETA Moshi kwa sababu ilikuwa ndio kituo ambacho kilikuwa na uwezo, kimejiandaa na kilikuwa na walao hizo trade ambazo zinahitajika kwa ukamilifu wake. Kampuni ya Geita Gold Mining imeendelea kufadhili wanafunzi ambao wamekuja kwenye programu hii. Nafurahi Mheshimiwa mgeni rasmi kuripoti hapa kwamba kuanzia mwaka 2009 mpaka miaka ya karibuni tulifadhili wanafunzi zaidi ya 130, na kama alivyosema mwenzangu wa Chemba, zaidi ya wanafunzi 1000 wamefadhiliwa kwenye programu hii. Ni faraja kwetu kwamba wengine wanafanya kazi nje ya Tanzania, wengine wanaofanya kazi na sisi sasa ni senior supervisors, yani wasimamiaji wakuu kwenye sekta wanazosimamia, lakini pia wako wanaofanya kazi Afrika ya Magharibi. Kwa hiyo na tunaamini kwamba wanapokwenda huko si tu kwamba wanakuwa mabalozi wa programu hii na Tanzania, lakini wanarudi hapa wakiwa na uwezo mkubwa na wanaziba lile pengo ambalo kwa kawaida lingechukuliwa na wafanyakazi wageni. Niseme pia Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba tumeendelea kuona programu hii ikinufaisha sekta zingine mbali na sekta ya uziduaji. Kuna watu ambao wanatoka hapa wamebobea kwenye sekta ya kilimo, kwenye sekta ya ujenzi na kadhalika. Baada ya mafunzo hayo ya muda mrefu, Mheshimiwa mgeni rasmi, miaka ya karibuni tulitafakari na kuona kunaweza kuwa na tija zaidi kama tukiacha kufadhili wanafunzi wanaotoka kwenye jamii ya pale Geita na tukahamishia vifaa hivi hapa VETA vikatumika kwenye kuwafunza wanufaika kutoka maeneo mengine mapana zaidi ya haya maeneo yenye migodi. Kwa hiyo tulipoanza mjadala huu tunashukuru kwamba VETA waliona hii ni fursa, na vifaa hivi ambavyo tunakabidhi leo vina thamani walao ya milioni 132.
Naomba nitoe pongezi za kipekee kabisa kwa kampuni ya uchimbaji dhahabu ya Geita, yani GGM, kwa kutoa vifaa vya kufundishia kwa vitendo kwa wanagenzi wa programu ya IMTT. Utoaji wa vifaa hivi ambavyo nimearifiwa kuwa thamani yake ni shilingi milioni 132 unadhihirisha ni kwa kiasi gani kampuni hiyo inajali na kuthamini mafunzo ya ufundi stadi. Nina imani kubwa vifaa hivi vitakwenda kuleta mabadiliko makubwa katika karakana za chuo hiki cha VETA Moshi. Wanafunzi watakwenda kunufaika kwa kujifunza kwa vitendo zaidi na kumaliza masomo yao wakiwa na ujuzi bora kabisa. Labda niseme serikali humu katikati ilitunga sheria, ilifanya mabadiliko ya sheria ya madini na ikatunga sheria mbalimbali zinazoendana na sheria hiyo. Mojawapo ya vitu walivyovisisitiza kwa makampuni haya yanayochimba madini ni kufanya kitu kinachoitwa corporate social responsibility, lakini hiyo ni kwa ajili ya yale maeneo yaliyozunguka migodi. Sasa GGM niseme kwa kweli walichokifanya ni zaidi hata ya kile kilichowekwa kwenye sheria, maana wamekwenda beyond. Kwa maana hao walitakiwa wafanye hilo kwa eneo la Geita lililozunguka mgodi, lakini wamekuja mpaka Moshi. Hawa ni watu wazuri sana, ndio sawa nimesema wanahitaji kupongezwa sana. Mfano wa GGM ni wa kuigwa na ningeomba utumike kama chachu kwa makampuni mengine kuona umuhimu wa kuimarisha mafunzo katika vyuo vyetu kwa kutoa misaada ya vifaa na mingineyo inayoweza kusaidia kuboresha mafunzo. Bila shaka mnatambua changamoto ya uhaba wa vifaa vya mafunzo katika vyuo mbalimbali vya ufundi stadi nchini. Kama ambavyo umesema wenyewe na mkurugenzi mkuu umesema, Mojawapo ya changamoto ambayo mnayo pamoja na walimu, lakini pia pamoja na fedha kwa ajili ya kumudu kununulia vifaa. Nitumie fursa hii pia kuwaomba wanachama wengine wa TCM kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan za kuzalisha mafundi stadi mahiri kwa ajili ya viwanda vyetu. Ufundi stadi ndio msingi mkubwa wa maendeleo ya viwanda. Kwa hivyo tukiimarisha elimu na mafunzo ya ufundi tutaleta matokeo makubwa kiuchumi, na hili ni jukumu letu sote.